Muktadha huo huo, mtazamaji, kuhusiana na gonjwa hatari la corona ni kwamba mahakama ya juu imetoa maagizo ya kusimamisha tume ya kuwaajiri wafanyikazi kwa idara ya mahakama kuandaa mahojiano wadhifa wa jaji wa mahakama ya juu yaliyopangiwa kuanza wiki ijayo. Majaji wa mahakama kuu Anthony Mrima, Reuben Nyakundi na Wilfrida Okwany, hata hivyo, wameruhusu mahojiano ya wadhifa wa jaji mkuu kuendesha, lakini wamesimamisha tume ya JSC kuandaa mashauriano zaidi kuhusiana na wadhifa huo pindi mahojiano hayo yatakapokamilika siku ya Ijumaa.
Jopo la majaji watatu katika mahakama kuu limesimamisha tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa idara ya mahakama JSC kufanya mahojiano ya jaji wa mahakama ya juu kusubiri kusikilizwa kwa rufaa zilizowasilishwa na Tolfin Nafula, Philip Mushiri, Damaris Wakioro na Memba Ocharo. Wagombeaji 9 walipangiwa kufika mbele ya tume ya JSC kuanzia wiki ijayo kutetea ustahili wao kuwa jaji wa mahakama ya juu. Majaji Anthony Mrima, Reuben Nyakundi na Wilfrida Okwany hata hivyo wameruhusu mahojiano ya wadhifa wa jaji mkuu kuendelea, lakini wamesimamisha tume ya JSC kuandaa mijadala zaidi kuhusiana na wadhifa huo pindi baada ya mahojiano hayo kukamilika siku ya Ijumaa. Kufikia sasa kuna rufaa tatu za kupinga shughuli inayoendelea ya uteuzi wa jaji mkuu. Majaji hao watatu wamechunguza mawasilisho ya walalamishi hao na kubainisha kuwa wameibua masuala nyeti ukiwemo uhalali wa kikatiba wa mchakato huo. Rufaa hizi ziliwasilishwa zikiwa tofauti lakini zikajumuishwa Jumatano. Tume ya JSC ilitaka mahakama kusimamisha uamuzi wake kusubiri rufaa, lakini majaji hao wameamua kuwa maagizo hayo ya mahakama yataendelea kutekelezwa kusubiri uamuzi wa kesi zilizowasilishwa na walalamishi. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.